Fanya utakavyofanya, kuwa utakavyokuwa, jidai utakavyojidai, watishie wenzio hela, kuwa na gari ya peke yako, dunia nzima oda toa wewe, lakini huzidi wenzio kwenye kifo. Kifo kiko pale pale. Swali, kiama bado miaka 900 uko kaburini, kitachokusaidia kaburini ni kitu gani? Sadaka. Umeacha nyumba ya Allah, watu wanaabudu. Kila atakaye swali sadaka zinakuja kaburini kwako. Nilikwenda kwa Makonde, kuna kijiji kimoja, mji mmoja unaitwa Mkunya. Ukitoka na nguruwe unaingia, ukitoka na nguruwe unaingia Mkunya, alafu kuna kijiji kimoja, kuna mji mmoja huko hapo. Wallahi wa billahi, nimeswali mwezi wa Ramadhani, msikiti wa Makuti unapiga mvua kama mko nje. Nikasimama nikawaambia Waislamu wa ulimwengu mzima tutakwenda kuuliza. Kajitokeza bwana mmoja kaenda kule msikiti wanapaua, yani kaona yeye kukaa duniani haina maana, unakufa watu wanafanya ibada. Wallahi hakuna kitu kama kinimeuma, mwezi umepita, wallahi hakuna kama kitu kimeniuma. Mara Susa yule kaalika kwenye kanisa la Anglikana, kanisa la Moravian. Wallahi wa billahi na hapa siku hiyo nimeumia, na siku hiyo usingizi sikupata. Wameenda kuchangisha, wakamwambia mtukufu, leo tunataka tuchangie kanisa, tumepungukiwa kama milioni 1, milioni 100 kama na 40 hivi. Wallahi wa billahi, wanasimama pale wanasema tunashukuru Yesu amepitisha jambo lake, tumepata milioni 120 kanisani. Wallahi siku nilikuwa mnyonge, nikauangalia umma wa Kiislamu, pesa walizopewa nchi hii, matajiri wakubwa wakubwa, inafika Mazinge anaenda kuwahamasisha watu kujenga msikiti wa milioni 100, milioni 50, wakati watu wana hela. Wallahi nilisikitika sana, nilinungunika sana. Alafu baadaye nikawashukuru Waislamu wote ambao riziki zao ni za chini, lakini wanatoa kwa ajili ya kutekeleza majukumu na kutaka radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninyi mnayejiona maskini, siku ya kiyama hamtojutia sadaka zenu. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Wallahi wa billahi wa tallahi,